Bwana Yesu asifiwe. Tusikae. Bwana Yesu asifiwe. Hatujamaliza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi sema amen kama tumekaa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupatia microphone useme amen mara 10 peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Tulisema tumekuja kusalimia mzee, si ndio?
Yes.
Na sisi hatujachoka kumsalimia. Ambia rafiki yako ama jirani yako hatujachoka kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupate wimbo moja ya keyboard. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopatia mzee ama tunapomaliza kipindi hiki, alafu tutasema neno moja, mzee akae chini tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tupate wimbo moja.
Na usiae, na usiae.
Mama director kwa wapi?
Ndio huyu.
Tafadhali. Wamama tafadhali, wacheni tusiae mama wetu na mzee wetu. Tusimame mama tu.
Na usiae, na usiae pasiwe rumawa.
Tusimame tumalize haraka tafadhali wamama.
Na usiae pasiwe rumawa. Oh, na usiae pasiwe rumawa. Na usiae, na usiae pasiwe rumawa. Madiba, Amadiba wa uyanza, Amadiba, Amadiba wa uyanza. Amadiba, Amadiba wa uyanza, Amadiba, Amadiba wa uyanza. Ewe Ruti, ewe Ruti wa uyanza, ewe Ruti, yes, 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 wa uyanza. Ewe Ruti, ewe Ruti wa uyanza, ewe Ruti, ewe Ruti wa uyanza. Amadiba, Amadiba wa uyanza, Amadiba, Amadiba wa uyanza. Amadiba, Amadiba wa uyanza, Amadiba, Amadiba wa uyanza. Ewe Ruti, ewe Ruti wa uyanza, ewe Ruti, ewe Ruti wa uyanza. Ewe Ruti, ewe Ruti wa uyanza, ewe Ruti, ewe Ruti wa uyanza. Ewe Ruti, ewe Ruti wa uyanza, ewe Ruti, ewe Ruti wa uyanza. Amadiba, Amadiba wa uyanza, Amadiba, Amadiba wa uyanza. Yanza, Amadiba, Amadiba wa uyanza. Amadiba, Amadiba wa uyanza, Amadiba, Amadiba wa uyanza.
Kama unapenda mzee kuja tafadhali.
Amadiba, Amadiba wa uyanza, Amadiba, Amadiba wa uyanza. Angoya ni halai, ni halai, angoya ni halai, angoya ni Nami nitasema na wewe. Oh, sema nami. Oh, Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe.
Sema nami, nami nitasema na wewe.
Hallelujah. Yes, hallelujah. Tukuje, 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 tukuje. Yesu yananga. Mami Yesu yananga ko. Oh, Mami Yesu yananga we. Mami Yesu yananga. Oh, Mami Yesu yananga we. Mami Yesu yananga we. Mami Yesu yananga ko. Oh, Mami Yesu yananga we. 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 Mami Yesu yananga we. Oh, Mami Yesu yananga we. Mami Yesu yananga we. Ay. Lero. Olanga mukamba ni mube, olanga mukamba ni mube. Lero, lero, ni lero. Lero, lero, ni lero. Olanga mukamba ni mube. Lero, lero, ni lero. Ni mube, olanga mukamba ni mube. Asemaye kesho ni muongo, asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo, asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo, asemaye kesho ni muongo. Abolanga mukamba ni mube, abolanga mukamba ni mube.
Gari sio la mchungaji, ni watu wa Kinoo walisema ni vizuri wapatie mchungaji chombo ambacho kitamsaidia kwa usafiri na kwa ajili ya huduma wake. Bwana Yesu asifiwe. So wametutuma hapa tukuje tukabidhi mchungaji na mama hilo gari kilasima. Bwana Yesu asifiwe. So tuko hapa kusema tu mzee wetu, unapoendelea na huduma Mwenyezi Mungu, kitumia chombo hicho, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mama, mnaposhirikiana na mzee kwa ajili ya chombo hicho kuponya mioyo za watu wa Mwenyezi Mungu, Mungu azidi kuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So nataka mchungaji atamke tu baraka kwa hao watu, atatusomea mstari mmoja na atamke baraka, alafu tuendelee kwa vipindi vingine. Mchungaji, karibu sana. Tumpige makofi mazuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Sijui kama watakuwa wamesimama tu hivyo,
Yes, wabarikiwe hivyo.
sababu tunataka tusome mstari, na huu mstari ni mstari wa kipekee. Amen. Na hii mstari nataka watu wa Kinoo, hii mstari uweke kwa mawazo sana na uishike vizuri, kwa sababu kazi ambayo mmetenda inaendanisha na mstari huu, na itakuwa ni vyema kwa sababu ya neema hii ambayo Bwana ameweza kutupatia.
Amen. Amen. Amen.
Mithali 11 mstari wa 25 peke yake. Biblia inasema, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Bwana abariki andiko.
Amen.
Nafsi ya mtu
Karimu.
itawandishwa. Wakati mwingine unapotenda jambo unaona kana kwamba unalitenda tu, lakini kwa sababu ya ushirika huo na ukarimu ambao umeutenda, ndiposa nimekuja kusema ya kwamba kupitia kwa ukarimu huo watu wa Kinoo, nafsi ambayo imetenda ukarimu huu nayo isibaki bure, bila Jehova aliye mwaminifu akaweze kurudisha mkono ulio wa kipekee kwa watu wa Kinoo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa neno la Mungu linasema kwamba mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi katika mema yote. Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Watu wa Kinoo, kwa sababu mchungaji anawalisha kiroho. Wakati anapowalisha kiroho, nanyi mmesema ni vyema pia nasi turudishe mkono. Na kurudisha mkono tutafanya nini? Tumshirikishe katika mema.
Amen.
Na kumshirikisha katika mema, umefanya ukarimu ulio wa kipekee. Na jinsi mnavyomnywesha na kumuvalisha na kumupamba jinsi mmempamba, Jehova hata wasahau.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jehova aliye mwaminifu naye anaenda kutenda jambo, naye anaenda kukumbuka jamii zenu, naye anaenda kukumbuka watoto wenu, naye anaenda kukumbuka kila mmoja ambaye aligusa kazi hiyo. Sio rahisi, lakini neema ya Bwana imetosha.
Amen.
Watu wa Kinoo, nataka niwatangazie ya kwamba mstari huu ufuatane na jinsi ambavyo mmetenda mambo haya, ili kila ambacho mmetenda Bwana naye awaonekanie.
Amen. Amen.
Waliopanga maneno haya, nataka niwaambie neema ya Bwana iwatoshe. Yesu asifiwe. Haiko rahisi hata kufikisha hapa. Nataka niseme tu jambo hili, kufikisha kwa chombo hiki cha kusafiri. Hey, ninajua waliopanga wamekipitia. Amen. Sio uongo, wamekipitia kitambo ifikie hapa, na niko na uhakika kuna watu wengine hata maybe wamejua tu chombo kiko, lakini mkono wao hauko, lakini ni watu wa Kinoo. Haleluya. Sio wote walifurahia chombo kije. And that's why nasema sio wote wamegusa. Kuna yule ambaye kwa ukarimu wake akaona lazima niweke mkono wangu kupitia kwa baraka mnazopokea kutoka kwa mtumishi.
And that's why kwa kumshirikisha katika mema hayo, naye Kristo Yesu, jinsi ambavyo mnamunywesha, naye Kristo Yesu ndani ya mlango wako mama, ndani ya mlango wako mzee, ndani ya mlango wako mtu wote wa kiroho, Mungu aonekane mahali pale. Mungu azidishe na ainue kazi ya mikono yenu. Wengine kama hamuna madaraka, Jehova aongeze madaraka. Jehova awainue hata mahali pa kazi. Jehova awatende kadri na mapenzi yake, kwa sababu ya kumshirikisha mkufunzi katika mema yote. Na niko na uhakika hata yule ambaye hakutenda anasema tumepeleka gari kwa mchungaji. Na hata utakuwa shocked kupata mwenye hakufanya, mtakaporudi Nairobi, mkiwa pale kwa kanisa, anasimama anasema sisi nani wamenunua kwa gari kama sisi Kinoo? Na yeye hajawahi weka hata nduru. Piga Yesu makofi mazuri. Hata wakati pasta na ndani najua na ninaamini kuna watu hata watasimamisha pasta wapande ndani na hata ndururu hajaweka. Utasikia akisema mchungaji amejifanya fanya na hii gari tulinunua. Sisi ndio tulinunua na ringaringa nayo. Wacha nikwambie tu, kama hukugusa hiyo neema haitakuwa kwako. Lakini kama uligusa hata huku utakuwa umesimamisha, mchungaji ataweka tu break na kusema ingia kwa gari.
Amen.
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 Na mchungaji, kwako haya mimi ninasema, wakati umebarikiwa na chombo kile, sasa ku wenye unyore kwanza magirizo Kenya akabe na magizo Kenya kaza akabika biyo hai ekora roramba. Sio tikwekora rora tabe kali mnasingi mbando lakini aura yani pasa nako na moto kiko kwagura nangobole. Neema ikiwa kwako hata hutakuwa umeonekana. Jehova ataangazia na utaona tu mchungaji anaweka break anasema ingia kwa gari, unaenda side gani? Kwa sababu ni neema ya Bwana. Jinsi umemshirikisha mchungaji katika kutenda mema, naye Bwana atakuinua, naye Bwana atakutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Na tena tunasema watu wa Kinoo, jinsi mumebariki mchungaji anayenena huyu pia, ninajua kupitia kwenyu tena. Kuna mtu ameniangalia vibaya. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Si watu wa Kinoo wamebarikiwa, si watu wa Kinoo wanainuliwa kupitia kwa mafuta kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Anapowamwagia hiyo mafuta, neema inashuka kwenyu, kazi zinafunguliwa, watoto wenu wanasoma, baraka zinaonekana kwa maboma yenu na mnainuliwa juu. Haleluya! Mungu awatende mema na Mungu awabariki. Mniruhusu nitangaze baraka kwa ajili ya kazi ambayo mmetenda. Sitaki kwenda sana kwa sababu nikienda sana nimeambiwa message imeingia kwa simu ya kwamba nifike hapo. Amen. Kwa sababu ulcers, watu wengine ulcers hupanda. Kifika sana sana, ukienda sana ulcers inafanya nini? Inapanda. Sitaki ipande. Nataka ukue sawa sawa ili utulie, ili ukuwe na neema hii, na Bwana atatubariki. Hata kusimame kwa miguu yako. Kwa sababu ya ushindi huu ambao Bwana ameuleta kwa watu wa Kinoo, kuwaneemesha kufanya kazi hii. Si rahisi mchungaji wenyu wakati mumefanya jambo hili, si rahisi, lakini imeshinda wengi. Lakini watu wa Kinoo nimewavulia kofia. Mko watu wa nguvu, mko watu wa nguvu. Na ninasema kwa jina la Yesu, lazima nenduki kwa Kinoo.
Welcome. Karibu sana. Kuja.
Kuna mtu ameniangalia vibaya. Sitoi mchungaji, mimi ninakujia tu kwa mchungaji na ninafika Kinoo.
Kupitia kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutakujia kwa hiyo gari. Piga Yesu makofi mazuri. Maana tunapoliombea neema ya Bwana inatosha. Hata niko na uhakika mama, unaona venye katabasamu kamekuingia hata alipoingia pale. Neema ya Bwana ni ya kipekee. Watu wa Kinoo wapendwa, watu wa Kinoo, watu wa Kinoo, Mungu awatende mema. Mtu mwenye hana kazi tunatangaza apokee kazi kwa jina la Yesu. Mtu mwenye anapiga lami, hiyo lami imetosha. Haleluya. Kupitia kwa kazi umefanya, jinsi umeweka mkono, Bwana afungue kazi.
Bwana wainue mahali ambapo mnatenda kazi, na kanisa hilo baraka za Bwana ziambatane, baraka za Bwana zionekanie, na Kristo Yesu atatuinua. Funga macho yako tunapopata worship moja, tukitangaza baraka hizi, naye Mungu atatubariki.
Maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa nguvu zako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Inua tu mkono wako juu kwa ajili ya baraka hizi tunapozipokea. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la mwanawe Yesu Kristo, twaliinua jina lako, tulibarikishe mchana wa leo. Wema wako na fadhili zako ni za kipekee kwa ajili ya yale umetenda ndani ya mji huu. Twashukuru kwa sababu ya kanisa la Kinoo ambayo Jehova kupitia kwa mtumishi wako ambaye Jehova umetenga pale madhabahuni hayo. Baba wa mbinguni, ninachovya kanisa hilo chini ya damu yako. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, Mungu wa baraka ambaye umetenda haya ambayo tumeshuhudia. Jina lako limebarikiwa, jina lako limeinuliwa kupitia kwa ajili ya kazi hii ambayo wametenda. Ninatangaza nikichukua nafasi hii kutangaza wema wa Bwana, kutangaza kibali cha Bwana, kutangaza baraka zifatane na kila mkono, zifatane na kila mmoja aliyetenda kazi hii. Nikiinua mtumishi wako pamoja na jamii yake, nainua mikononi mwako ya kwamba wewe ni Mungu uliye mwaminifu, unawalinda, unawatenda mema kupitia kwa utumishi anaotenda pale. Watoto wako wa Kinoo wakaona ni vyema wakaweze kubariki mtumishi wako. Hivyo nataka nilete Jehova baraka hizi mikononi mwako. Baba wa mbinguni, ni wewe Mungu unabarikisha watoto wako, unawainua kwa njia iliyo ya kipekee. Na ninajua shetani ni mjanja na kazi zake na mawazo yake na njia zake. Siku ya leo navaa silaha kunyamazisha kila madhabahu, kunyamazisha kila kazi za ibilisi, kunyamazisha kila midomo, kunyamazisha kila mawazo, kunyamazisha kila njia ambazo shetani atainuka nazo kinyume na kazi ambayo imetendeka ndani ya mji huu, na shetani na wivu aanze kuinuka. Baba wa majeshi, ninanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Natangaza chombo hiki kimetakasika, zawadi hizi zimetakasika, zinapotumika ziwe za baraka. Chombo hiki kinapotumika kiwe cha baraka. Asante kwa huduma wa kipekee utakaotendeka, maana ni Mungu ambaye utatenda. Utukuzwe milele na milele. Asante kwa sababu umetenda. Asante kwa kanisa la Kinoo, viongozi wao. Ninawatangazia baraka, ninawatangazia ushindi, ninawatangazia neema. Ukuu wa Bwana watawale, viongozi na washiriki wabarikiwe, mtumishi akabarikiwe na jamii yake, neema ya Bwana ikawe juu yao. Asante kwa maana umewatendea, asante kwa maana umewainua. Utukuzwe milele na milele. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Amina, amina. Ninaporejesha kipaza sauti.
Nashukuru, I'm so humbled kwa kuniruhusu kusimama mbele yenu. So just allow me to read what I prepared from my heart. Praise the Lord. Niruhusu nisome kwa Kizungu. Our beloved Reverend Edward Amadiva and Mom, Reverend Umoja PAG, other pastors, Kinoo PAG leadership, all invited guests, our dear brothers and sisters in Christ. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. I honestly don't even know where to begin. Sijui nianzie wapi. Because what you've done for our dad, our pastor, has touched us in a way that we will never forget. The gift of a car, it is not just a vehicle. To us, it represents many things. It represents love. It represents honor. Tunaona venye mnapenda mchungaji wetu. Tunaona venye mnamheshimu. Tunaona venye mnamdhamini. It represents appreciation.
for the good work he does in your lives. It represents that deep sense of generosity. Si kila mtu ananunulia mtu gari. Lazima ukuwe na moyo wa kutoa. You must be generous. Na hiyo moyo tunashukuru Mungu that Mungu aliwapatia. Anybody who touched this work. Please allow me to mention a few individuals who worked tirelessly to make this project a great success. All of us worked. Hata sasa tuko mbali, there is a way we touched the project. But allow me to mention, sitataja kila mtu, but just feel appreciated wherever you are. Allow me to mention Joash Obare, the project manager, Elvis Mwenesi, the church secretary, Mama Director Jessica Kisha, Mungu akubariki sana. David Lwenyi, ako kwa matanga, tulikuwa huko Friday, but wherever he is, Mungu ambariki sana. Graham Salam, Faith Chepkorir, Hilary Kamadi, Felix Lugonzo, list ni mrefu. I may not mention everyone. Kinoo PAG board, every member of this wonderful church, we salute you all.
Amen.
We feel very much honored by the love you've shown to our family.
Amen.
Feel very much appreciated for your great sacrifice.
Amen.
Indeed, this one is a sacrifice. We've seen our pastor, our dad, Reverend Amadiva, give his all to this church. Alianza kanisa with a membership of 5. Nakumbuka alitoka Kibagari. Nilikuwa naenda na yeye Kibagari. PAG for those who are in Nairobi. And all of a sudden akaenda Kinoo na akaanza with 5 members. And by the grace of God, tumemwona akiinuka from 5 members. Now we are talking about over 300 members.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
Indeed, it is not a small achievement. There were days, let me just be honest, we will see our dad tired. Sometimes it will be tough. He may not have shown you. When he comes mbele yenu angekuja akismile. But when you could come back in the house, you will see someone who is stressed, someone who is worried, someone who is wondering what shall become of this Kinoo PAG church. Praise the Lord.
Amen.
But we thank God because Mungu alimshikilia. Mungu alimtia nguvu. So now to see him receive such a blessing, not from strangers, but from you, his church family, is indeed the best way to reward our man of God, our spiritual father, our mentor, our bishop. Sisi tunamuita bishop. Tutaki kujua kama sijui nini. Sisi kwetu yeye ni bishop na atabaki kuwa bishop wetu.
Amen.
Thank you, Kinoo PAG Church family, for loving our dad. Asanteni kwa kumpenda.
Amen.
Thank you for standing with him.
Amen.
And thank you for seeing the man of God, not just as a preacher, but all of you, nimeona you see him as a father, you see him as a mentor, you see him as your prophet, you see him as a servant who deserves your honor. You know, not everybody deserves your honor.
Yes.
Honor is earned, respect is earned, and favor is also earned. And for sure, from the look of things, I can conclude that our dad has earned honor because ya kazi yake nzuri. Si ni kweli? So asanteni sana. As a family, our hearts are full of gratitude. May God bless each of you beyond what words can express. Mungu awabariki sana. May your kindness return to you 100-fold. Mupokee mara 100, hata 1000 ikiwezekana.
Amen. Amen.
From our whole family, we say thank you, thank you, thank you so much. Mbarikiwe sana.